Na watazamaji, bwana Harmonize amerekodi video na kuiposti katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na hii sio mara ya kwanza, ni vitu vingi sana uwaga Harmonize anapenda sana kuwa notify mashabiki zake kwa kupitia posti ambazo anaziweka katika Insta story pale. Sasa this time around ni kwamba kwa mara nyingine tena Harmonize ameamua kuonyesha kwamba kuna jambo anataka mashabiki zake walijue, na jambo hilo bwana si lingine bali anataka mashabiki wafahamu kwamba yeye bwana katika vitu ambavyo vimekuwa ni positive kwa upande wake ni kurudiana na Kajala. Kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza Harmonize, anadai kwamba kurudiana na Kajala kwake kumekuwa na positive impact katika maisha yake kwa ujumla, kwani ukiangalia vizuri bwana utanotice kwamba tokea alivyorudiana na Kajala amekuwa akifanya kazi kwa bidii zaidi, amekuwa akijituma zaidi, amekuwa akipata muda wa kufanya mazoezi na kujizingatia yeye pia afya yake na mambo mengine mengi katika maisha yake kwa ujumla. Harmonize anadai kwamba Kajala ni moja kati ya influence positive kabisa katika maisha yake, na amedai kwamba bwana Kajala kurudiana naye kumeleta mabadiliko chanya tofauti na vile ambavyo kipindi kile alivyokuwa yuko naye mbali. Kwa hiyo hapa bwana nataka umsikilize yeye mwenyewe Harmonize, japokuwa kama mnavyoelewa Harmonize siku hizi amekuwa na tabia ya kuongea Kiingereza mara kwa mara anaporuka Instagram live au akiwa anazungumza video yoyote ile akiwa anaipost katika Insta story yake, huwaga anazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Sijajua kwa nini, lakini naona ameprefer zaidi yeye siku hizi kuwa anazungumza lugha hiyo ya Kiingereza, japokuwa imekuwa ni kero, imekuwa ikiwakwaza na kuwaboa watu wengi, lakini yeye bado amebaki amestick katika tabia hiyo hiyo. Sasa hapa nataka umsikilize Harmonize akiwa anazungumza kwa Kiingereza, nitajitahidi kukutafsiria pale ambapo napokuwa naona kwamba ameongea point. So hebu tumsikilize kidogo hapa.
I know you see a lot of change on me. I can't deny that. I
Harmonize anasema kwamba "I know you see a lot of change on me, I can't deny that", akiwa anamaanisha kwamba anaona sasa hivi mtakuwa mmeona mabadiliko mengi sana kutoka kwangu na wala siwezi kukataa hilo.
See as well, and it is reflects back to me, you understand? Working so hard since my wife came back.
Anadai kwamba yote haya ni kama reflection, yani ni kama vile matokeo baada ya mkewe kurudi. Hapo anamzungumzia Kajala sasa, akidai kwamba yeye sasa hivi kumekuwa na mabadiliko mengi kwake, amekuwa akifanya kazi kwa bidii zaidi tokea mkewe alivyorudi, yani Kajala.
And if you want to know the secret behind, it's just to cut off and reduce numbers of people to talk to, you understand?
Na anadai kwamba mabadiliko hayo positive katika maisha yake, ukitaka kujua siri ya mabadiliko na mafanikio ambayo yuko nayo sasa hivi ni kupunguza idadi ya watu ambao unazungumza nao.
Just choose one and stick to realest ones, you understand?
Inatakiwa uchague mmoja na ubaki naye huyo huyo ambaye yuko sahihi zaidi.
Yeah, man. And I'm a terrorist, man, for free. Take it or leave it, you understand? So when you're single, right? You have a lot of time, you understand? Speaking of on men's side experience.
Anadai kwamba kuna kitu anataka kuambia watu bure. Anataka kuambia watu jambo bure hapa na hii bwana itawasaidia. Anadai kwamba kama kipindi ambapo uko single, ukiwa kama kijana wa kiume, kipindi ambacho umetumia muda wako ukaamua uwe single, kuna kitu anataka akwambie hapa Harmonize.
Like you feel bored sometimes, you end up talking to almost everybody, you understand? So you start be available, you understand? Like everyone has access to you, you understand?
Anasema kwamba kipindi ambacho uko single kuna kipindi unakuwa bored na unazungumza na kila mtu, mwisho wa siku unakuwa available kupitiliza, jambo ambalo si zuri.
And you waste time, you understand? It feels good sometimes as men. It feels good sometimes as men, you understand? Like, hey, baby, what's up? What you doing?
Anadai kwamba unajikuta unapoteza muda, japokuwa wakati mwingine unajisikia vizuri ukiwa unazungumza na watu tofauti tofauti, hususan watoto wa kike, lakini utakuja utagundua kwamba ulikuwa unapoteza muda, mambo ya kutumia watu message, hey, baby unajisikiaje na vitu vingine kama hivyo.
And the most of people you're talking to, bro, you got no plan with them, you understand? You're just playing games, you understand? You're not
Hususan ukizingatia kwamba watu wengi ambao unazungumza nao kwa wakati huo huna plani nao yoyote, ila tu unafanya kama vile mchezo, hauko serious.
You have never made up your mind and be like, this is what I'm gonna do. I will stick with her or whatever, you understand? But
Bila kufanya maamuzi ya kubaki na mtu mmoja, unajikuta unachezea watu, unapiga nao story, wanawake tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo, yani ndo kupoteza muda huko anapozungumzia Harmonize.
Just talking because it feels good talking to a beautiful girl sometimes. But trust
Unajikuta unazungumza na wanawake wengi kwa sababu tu unajisikia vizuri kuzungumza na wanawake warembo wakati mwingine.
Me, bro, you're wasting fucking time. You could be out there making money, you understand?
Lakini unatakiwa ufahamu kwamba muda huo bwana, unachokifanya wewe ni kupoteza muda, kwa sababu huo muda ungeutumia kwa ajili ya kutengeneza pesa, na unatakiwa uelewe.
Doing your future, focusing your future, bro. I'm working so hard because I
Inatakiwa ufocus zaidi katika future yako, na sasa hivi mimi nimejikuta nikifanya kazi kupitiliza kwa sababu mke wangu amerudi.
I talk to my girl, I call my girl, talk to my girl like, what's up, babe? And only one person, you understand? So
Anadai kwamba siku hizi amekuwa akizungumza sana na mkewe, hakuna watu wengine ambao anazungumza nao zaidi ya mkewe, yani anazungumza na mtu mmoja tu ambaye ni mkewe huyo Kajala hapa anamzungumzia.
Talking to you, take it or leave it. Talking to my phone and everyone knows me, you understand? I was like, don't tell you that I've never give you some tips, man. Cut
Anadai kwamba bwana ameamua kuzungumza au kushare jambo hilo na mashabiki zake.
Of people you're talking to, stick to your future. It's time.
Anasema kwamba inatakiwa upunguze watu ambao unatakiwa upunguze idadi ya watu ambao unazungumza nao ili ufocus zaidi na future yako.
Reduce number of people you're talking to. Thank me later. Thank you.
Anasema kwamba reduce the number of people you are talking to, you will thank me later, akiwa anamaanisha kwamba punguza idadi ya watu ambao unazungumza nao, utanishukuru baadaye. So hicho ndicho alichokizungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na situation yake sasa hivi ya maisha na somo ambalo ameamua kuwapa vijana wengine ambao kwa sasa hivi huenda wako single. So peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize ameweka wazi kuwa tangu mke wake Kajala amerudi amekuwa na mabadiliko makubwa sana kwake, kwa sababu anafanya kazi zaidi kuliko hapo mwanzo. Pia vile vile kuna baadhi ya watu ambao amewapunguza ili apate muda mwingi wa kufocus na mpenzi wake pamoja na future kwa ujumla. Yeah, so hicho ndicho ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy. Na wewe pia ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.